Akili unaingia na kichwa wako hapo.
Mbona msemi nyie?
Watatu.
Akiwa ni mtoto wa kike ni rafiki wa baba. Baba akitembea naye mtamlaumu baada ya kuzaliwa. Akaja mtoto wa kiume hapa, mnakuja kuwapa mganga naye anakusikia tumboni, akatembea na mama yako, mtamlaumu? Ni laana inapoanza. Sasa jitunze, wavulana wasichana, uingie katika ndoa takatifu, katika utakatifu. Na popote panapoandikwa takatifu, shetani yuko pale. Lakini mama, umepewa uweza, the almighty power wa kumponda kila shetani. Kwa hiyo usimame, usimame mama, unakwenda kujenga utakatifu katika nyumba usiyoijua, lakini wewe ni wakala wa Mungu. Simama. Unanisikia Faustina? Pastor K chochote kile sema mimi naondoka. Mama yako hakuondoka kwa baba yako. Hata kama waliachana, achana nao. Wewe unaye Yesu, simama. Wewe ni mama sasa. Na huyu Faustina Charles Mfinanga kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wanawake wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Faustina Charles Mfinanga unakubali na kutaka kuoana na huyu William Nicholaus Lyimo awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wapendwa, sisi sote tumesikia majibu ya Bwana William na Bibi Faustina. Ndugu zetu hawa wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu.
Wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Washirika, tusimame.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wengine hampigi vigelegele. Faustina ameolewa na pete. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako.
Mimi Faustina Charles Mfinanga nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe William Faustine kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nao tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha. Fuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndiyo.
Ndivyo, Mungu atusaidie. Wapendwa, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu Mtakatifu kuwa ndoa yenu imebarikiwa. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ushirika, tusimame tuombe. Mungu mwenyezi yote, muumba wa baba yetu, muumba na baba yetu, ndiye uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa wengine apige vigelegele. Faustina ameolewa na pete. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William mume wako mtarajiwa kuanzia leo, ukisema maneno haya. Tunataka muda
Nyanyua tena.
mrefu sana, ni kwako tu,
Ainame.
umechagua mwenyewe. Sema maneno hayo.
Sorry, nimepita.
William ameoa leo.